Wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Ninakualika tena kwenye kipindi hiki ambacho tunaendelea nacho juu ya sentensi saba au mambo saba ambayo Yesu aliyazungumza au aliyasema au aliyatamka pale msalabani. Na nikasema kipindi kilichopita kwamba huu ni ujumbe unaojitosheleza ambao unaweza ukaponya mioyo yetu, ukaponya maisha yetu, ukabadilisha tabia zetu na mienendo yetu. Na kipindi kilichopita nikasema Yesu alitamka jambo la muhimu mojawapo la akasema, Baba wasamee kwa maana hawajui wanalolifanya, hawajui wanalolitenda. Nikasema ilikuwa tu sio kazi rahisi, sio kazi nyepesi tu from nowhere kwamba Yesu angewasamehe kama ndani ya Yesu asingekuwa ni mwema. Kwa hiyo nikasema Yesu kusamehe wale adui zake waliomuinukia vibaya, alikuwa ni mwema. Na mtu yoyote aliye ni mwema anakuwa na huruma hata na maadui zake, anakuwa na huruma hata na wale wanaomsema vibaya, wanaomzungumza vibaya. Anakuwa ni mwema kwa wale wanaokwenda kinyume naye, wanaomuinukia vibaya, wanaoweza kuchukua hata haki yake. Anawasamea, anawaachilia, anawafungua. Kwa hiyo Yesu aliachilia kwa sababu aliwaonea huruma. Huruma haiwezi ikaja kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, kama wewe sio mwema, kama wewe sio mwaminifu, kama wewe sio mwenye haki. Kwa hiyo jambo la pili ambalo tunataka tena kutafakari siku ya leo ni Yesu akasema, amini na kuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Sikiliza, Yesu anamwambia, amini na kuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Yesu anamwambia nani? Anamwambia huyu mnyang'anyi. Kumbuka Yesu wakati anasulubishwa pale msalabani, alisulubishwa na watu wawili wanyang'anyi. Maandiko yanasema wanyang'anyi. Ukisoma Luka 23 mstari wa 43, mmoja upande wa kulia, mwingine upande wa kushoto. Na mimi ninaongelea yule ambaye alikuwa upande wa kulia. Huyo ndiyo Yesu anamwambia, amini na kuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Ni kwa nini Yesu anamwambia maneno haya mnyang'anyi? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, nakwambia maneno haya saba au sentensi hizi saba, neno lililobeba ujumbe linalotufundisha ni juu ya Yesu kuwasamehe wale wote waliofanya nini? Walioinuka juu yake. Tunaona hata huyu mnyang'anyi baada ya kujuta, baada ya kujielewa, baada ya kujitambua, baada ya kujifahamu, baada ya kuelewa na kufunuliwa katika ulimwengu wa roho, kumjua Yesu ni nani, kumfahamu Yesu ni nani, kumuelewa Yesu ni nani. Na mnyang'anyi huyo akajilinganisha yeye na Yesu, akajikuta yeye yuko pale msalabani, anateswa, anataabishwa, anazalilishwa kwa sababu yeye ni mnyang'anyi, yeye ni mwizi, yeye ni mkosaji. Lakini huyu mnyang'anyi akatambua Yesu hakuwa mkosaji.
Yesu hakuwa ni mwenye dhambi, akatambua Yesu ni mwana wa Mungu, yuko hapa msalabani, anaonewa, anasingiziwa. Huyu mnyang'anyi aliyekuwa upande wa kulia anatambua hakika ni lazima nijute mbele za Yesu, ni lazima nitubu. Mnyang'anyi akatubu, mnyang'anyi akatengeneza maisha yake, kama nilivyosema, kwa kuwa Yesu alikuwa ni mwema. Na nimesema mtu aliye mwema, aliye mwenye haki, aliye mwaminifu, tabia yake anayokuwa naye anakuwa mwenye huruma. Baada ya mnyang'anyi kusema maneno haya, Yesu akamhurumia huyo mnyang'anyi. Na ni kwa nini Yesu anamhurumia? Kwa sababu mnyang'anyi alitambua makosa yake, alitambua udhaifu wake, alitambua matendo aliyoyatenda ilikuwa ni chukizo, lakini akatambua Yesu amesulubishwa hapa msalabani na wao, lakini hana kosa. Huyu ni mwana wa Mungu, ni mwenye haki. Anamwambia Yesu, naomba unikumbuke mahali utakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipotengeneza Yesu ndipo anasema maneno haya kwamba hakika kuanzia leo hii sasa, amini na kuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa pamoja na Yesu peponi. Peponi ni wapi? Ni mahali pa watu wa namna gani? Je, ni mahali pa watu wenye haki? Ni mahali pa watu watakatifu? Au alikuwa anamwambia atakuwa mahali ambapo palikuwa na wakamilifu kama kipindi cha kwanza cha Adamu na Hawa walipokuwa pale kwenye bustani ya Edeni? Alikuwa anamaanisha watakuwa pamoja naye kwenye bustani ya Edeni au watakuwa pamoja naye mbinguni? Lakini tunachojifunza kwamba Yesu anamkaribisha mahali ambapo panaitwa peponi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya! Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Tunaona Yesu anawasamehe wale watu walioinuka juu yake, waliomtenda vibaya, waliomkosea. Lakini tunaona Yesu baada ya huyu mnyang'anyi kujielewa na kujitambua na kujifahamu na kujijua kwamba yeye anasulubishwa kwa haki, anateswa kwa haki, anamlilia Yesu Kristo, anamkimbilia Yesu Kristo ili Yesu Kristo apate kumsamehe. Ndugu mpendwa, nataka nikwambie, unapokosea, unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kama unataka kuona ufalme wa mbinguni, kama unataka kuishi paradiso, kama unataka kuishi peponi, tambua makosa yako, juta, mlilie Bwana, Bwana atakusamehe. Omba msamaha kama huyo mnyang'anyi alivyotambua, alivyojielewa, alivyojijua kwamba matendo yake aliyokuwa anayatenda hayakuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini akapata neema ya kusulubishwa pamoja na Yesu Kristo, akiwa Yesu Kristo akiwa pale katikati na yeye akiwa upande wa kulia, anasema Baba, naomba unisamehe, mimi ni mkosaji, naomba niwe pamoja na wewe mahali utakapokuwa. Na Yesu anamwambia utakuwa pamoja nami. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, Yesu Kristo anasamehe, anaachilia msamaha. Ni kwa nini? Ni mwenye huruma. Tunaona anawasamehe wale waliomtesa, waliomtaabisha, waliomdhalilisha, lakini hata hawa ambao hawakuweza kumtesa Yesu, lakini walikuwa mahali pale wale wakosaji, na wenyewe huyu kijana anatambua kuomba msamaha, na alipoomba msamaha, kama nilivyosema, Yesu ni mwenye huruma, ni mwenye kusamehe, ni mwenye haki, ni mwema. Akamsamehe, akamwambia tangu sasa utakuwa nami peponi. Bwana Yesu asifiwe. Je, unapofanya kosa, unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, uko tayari kujielewa? Upo tayari kukiri? Upo tayari kutubu? Mnyang'anyi huyo aliyekuwa upande wa kulia alitengeneza maisha yako. Nikusii kipindi hiki ndugu mpendwa, ambacho tunakumbuka mateso ya Yesu na kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Je, wewe ni chanzo cha kumtesa Yesu?
Au wewe ni chanzo cha kutengeneza maisha yako ili Yesu aweze kukaribisha mahali alipo kama alivyomkaribisha mnyang'anyi? Unapoamka, kokote unakoelekea, kokote unakokwenda, nikuweke chini ya ulinzi wa Mungu wewe unayenifuatilia. Katika maneno haya saba au sentensi hizi saba au mambo haya saba ya muhimu yaweze kubadilisha maisha yako. Ninachokusihi kwenye neno hili la pili, ukitambua umefanya kosa, tengeneza maisha yako, omba msamaha kutoka moyoni, Yesu atakusamehe. Maana Yesu alimsamehe huyu mnyang'anyi, ingawa yeye hakumkosea Yesu, lakini Yesu anamsamehe baada ya kutambua yule mnyang'anyi makosa yake na udhaifu wake na mapungufu yake. Wengi hatupendi kujitambua, hatupendi kuelewa makosa na udhaifu wetu, hatupendi kutambua kwamba sisi tunakosea ili tuweze kupata neema ya kutengeneza maisha yetu kama huyu mnyang'anyi alivyotengeneza maisha yake. Ukitaka kwenda mbinguni, ukitaka kwenda sehemu papatakatifu, ukitaka kukutana na wenye haki, tengeneza maisha yako mpendwa. Tengeneza maisha yako ya kiroho. Yesu atakukaribisha mahali pa watu wenye haki. Yesu atakukaribisha mahali pa watu watakatifu. Yesu atakukaribisha mahali ambapo pametengwa kwa ajili ya watu waaminifu, watu wema. Mungu akupiganie sana. Baraka za Mungu ziandamane na wewe. Baraka za Mungu zikakufunike. Baraka za Mungu zikajidhihirishe kwenye kazi za mikono yako. Baraka za Mungu zikajidhihirishe kwenye biashara yako, kwenye mashamba yako, kwenye mifugo yako, kwenye safari zako, kwenye ajira zako, kwenye kampuni zako. Baraka za Mungu ziambatane na wewe katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ukazikumbatie na kuzing'ang'ania kama Yakobo alivyozing'ang'ania. Magonjwa yakatoweke kwenye maisha yako, magonjwa yakatoweke kwa watoto wako katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuomba msamaha, maana bila kupata nguvu ya kuomba msamaha hauwezi ukaomba msamaha. Maana shetani hataki kukuona, hataki kuniona tunaomba msamaha, anataka kuona sisi tunakuwa mbali na Mungu. Lakini mnyang'anyi anatufundisha tunapokuwa mbele za Mungu na tukakosea, yatupasa kuomba msamaha. Yesu yuko tayari kutusamehe na kutukaribisha sehemu papatakatifu patakatifu katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.